Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media. Hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Leo tumeweza kupatana na jamaa anaitwa Ruto ambaye amekuwa ni Ruto, sio president but ni Ruto anaitanishwa na rais wetu, na ameweza kuambia kama Black Mind Production Media ako na story fulani anataka kuambia wananchi. Hebu tuambie ni kitu gani umekuwa ukitaka kutuambia kama watu wa Black Mind Production Media.
Thank you so much. Naweza sema thank you so much nyinyi kwa kufika hapa. Nawapenda nyinyi maboy, najua mko job, najua na ni vizuri wakati mmekutana na mimi na ni vizuri mimi kujieleza kulingana na venye situation ambaye naona nyinyi ni musician ama nyinyi ni watu wa production. Thank you so much, najua mko job.
Hebu tuingie moja moja kwa moja kwenye story yenyewe.
Mimi mwenyewe nimelisha mpaka wasanii,
Msanii kama mgani umelisha?
msanii kama Khaligraph
Aya, wewe una utani muda gani?
hata wacha, si ati anijui, alikuja hata mpaka kwangu, na si ati alikuja kwangu, mabeste wangu ni wazito hata kumshinda yeye mwenyewe. Umenipata? Yes.
Kipindi unamlisha, kumaanisha unamlisha alikuwa unakaa naye ama?
Yes. Khaligraph alikujanga hata ana kitu, mimi ndio nilikuanga na kitu, mimi hata nilikuanga mdusi. Khaligraph alikam kutoka Kayole na akakuanga na kamu hapa juu hata huko Kayole hakukuwa na kitu. I am the one, mimi niko hapa, nilikuwa na hoteli. Khaligraph alikam na kukam ikakuwa amekuwa kama base, ile design venye unaweza kuwa na base ya kila mtu kwa nyumba yangu.
Kwa nyumba yako.
Khaligraph anajua mpaka nyumba yangu, mpaka hata tuwezi ongea, anakuja mpaka na mdemu kwangu nini. Khaligraph aliendanga na viatu yangu ya Air Max na jacket yangu na deni yangu ya chapo. Sitaki mambo mingi, anilipe deni yangu.
So tuweze kumtrace Khaligraph kwa ubaya sana ndio aweze kukuja kulipa deni yako.
Na naweza sema kama yeye anaona sisi hatukumsaidia, naweza sema Khaligraph, please, tafadhali, wewe ni ndugu yangu na siongei kwa ubaya na naongea kwa microphone. Khaligraph, unanijua mimi ni DJ Khaligraph, mimi ni DJ Rola na sikatai.
Mwangalie pale kwa kamera.
Uliniacha juu ya mawe na mimi mwenyewe nilikuwa nakusaidianga mpaka 50 bob. Nasikia wewe ni milionea. Kama sio mimi Khaligraph kupanga fair, umechukua viatu zangu mimi juu niko na pesa, wewe kiatu yako ni raba. Unanipata unakuja unachukua
Na uliweza kumfikia ukamwambia Khaligraph Jones viatu kulingana na viatu arudishe.
Yeye alitoroka akatuacha juu ya mawe juu alianza kuwa mdosi. Thank you so much, na nashukuru kama mtoto wa mtu wa familia ya mtu, lakini
Lakini saizi unataka urudishiwe viatu zako, nguo zako na Khaligraph Jones, ama unataka akusaidiaje?
Khaligraph Jones naweza sema nirudishie kitu ya maana na unirudishie viatu zangu pia, naweza sema nirudishie viatu zangu na jacket. Hiyo ndio kitu nasema.
Na akakuwa anataka kukupatia hata zawadi kubwa zaidi ya hiyo.
Mwambie kwanza nirudishie kwanza pesa ya dondo ndio anipatie nini kubwa. Juu ya nini? Hata mimi mwenyewe nasikianga pain na kuona kwa TV na nilikuanga nakusaidia ukaniacha juu ya mawe, biashara yangu ikaanguka, nasikia ikiwa pain sana.
Ni mbaya sana.
Na hata wacha haijawahi happen sana dunia mzima. Hata kama unajulikana dunia mzima, si watakuuliza background ilianzianga wapi? You are the one, sisi tulianzanga background yako.
So Khaligraph Jones, Ruto ndio huyu, jina anakujua nao umemrudie DJ Rola.
DJ Rola,
Yeah, kipindi Khaligraph Jones anabeba viatu zako, wewe ulikuwa ni DJ.
mimi nilikuwa mfanyakazi ambaye anajulikana kama mtoto ambaye ni rika yake, lakini mtoto wa mtu alikuwa amebarikiwa na pesa kidogo. Akikuja huku mtaani wanakuja kwangu na mabese zake wenye wanakuanga ni wasanii. Umenipata? Mike nani Rayo wanamtengenezea beats na wote ni mabese zangu na wote mimi ndio nilikuanga feed them na wapatia mpaka pesa kila kitu.
Na ni nani kama shahidi wako anaweza kuwa kuna shahidi fulani mwenye anaweza sema ni ukweli huu jamaa aliweza kubebewa zile vitu?
Mi naweza sema naweza anza na Dhaki mwenye alikuwa kinyozi, mwenye aliletanga Khaligraph.
Na kuna Mike Script yako ng'ambo, kuna Rayo mwenye ako ng'ambo. Watu wote wenye walikuwa na Khaligraph ndio wako mbele, lakini mimi mwenyewe ndio niliachwanga nyuma, na mimi ndio nilikuwanga mfidemu wa pesa kila kitu. Yes sir.
Na ulikuwa unawaokolea sana.
Si ati ni nini wanajua, hata walikuwa nakujanga base yangu juu nilikuwa na hoteli, mimi mwenyewe ndio ninawapatia hata mpaka fare. Khaligraph namuonyesha kwa nyumba yangu, anaenda kuchukua jaketi yangu juu yake, juu anaenda stage.
Bala.
Umenipata? Unanipata? Yes.
Yeah.
Yeah. Naongea.
So,
Yeah. Yeah.
KHALIGRAPH Jones kama venye umesikia ni DJ Roller.
Roller. Yes.
DJ Roller ameweza kututafuta na ameweza kusema viatu fulani fulani aina gani?
Yes. Air Force. Air Force ya blue na jacket ya leather ya Nike. Na vitu fulani fulani.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka wa 2001.
2001. Manake ile kipindi Khaligraph Jones hakuwa amekuwa amebobea sana hapa nchini.
Yes, yeah, yes. Juu alikuwa anatokelezea pale hakuwa na kitu, lakini mimi nilikuwa na kitu na mfit do. Juu ni best yangu, kila kitu na mabeste wake, sikuwa na ubaya na yeye. Lakini saa hii wakati amekuwa mdosi, aangaliange hata mimi mwenyewe venye nilikuwa. Unanipata na ajui mtu kukupatia fare ndio wewe ndio perform surely. Si hata wewe ni mtoto wa mtu.
Yeah.
Yes sir.
Tutaongea na Khaligraph Jones ama tutaweza kumtrace ndio aweze kusort issue yako, ndio manake kwa sasa hivi atakuwa na uwezo mkubwa sana kukusort wewe na kukuondoa pia chini mahali uko, si ndio?
Na naweza sema Khaligraph, ukiniondoa juu ya mawe, usiniondoe juu ya kuwa ati natafuta watu nikuongeleshe. Kwa nini wewe mwenyewe hukunitafuta? Juu hata wewe mwenyewe ulikujanga kwangu. Yes, yeah.
Wakati ingine unapatanga watu inafikanga sehemu fulani watu wanakuwa wako na biashara nyingi sana na mawazo mingi ya kimaisha.
Thank you so much.
So kwa hiyo unaweza pata Khaligraph pia alikuwa na hiyo mawazo na unakutana pia na watu wengi, lakini hawezi kukusahau manake uliweza kumfanyia vizuri.
Na mimi naweza sema Khaligraph, wewe ni brother yangu, sina ubaya na wewe, lakini elewa katika maisha sikumbukange watoto watu. Mtu kama mimi nilikuwa nakupatia mpaka dondo, chapati, nachukua viatu zangu, hauna kitu. Mimi ni mtoto wa mtu na hustle. Ah, thank you so much.
Pesa mpaka ya kwenda kwenye show. Na Ruto sasa hivi tukihitaji ama DJ Roller, mtu akikuhitaji mwenye ako karibu na Khaligraph Jones anakupata vipi ama kwa namba gani?
Yeah. Mimi mwenyewe wakati Khaligraph aliniacha, aliniacha nimesota, lakini naweza sema juu at least naweza patikana, sikosangi namba 0722 4210 45.
Kwa namba gani?
Hiyo ni namba ya baba yangu.
Irudie tena.
0
Lakini inafaa kuwa namba yako ndio akipiga ndio ikuwe rahisi.
Oh. Fanya hivi, Khaligraph. Najua wakati nilisota sikukuwa mwizi na singeweza kuibia mtu tenje, na replace namba yangu, naweza kupatia namba yangu. Namba yangu ilikuwa ni 0705 610 15.
So hiyo namba inafanya kazi.
Hata kama naweza replace, naweza sema maybe.
Ama unapatikana mtaa gani?
Mimi napatikana Umoja tu, napatikana Umoja tu, Umoja tu kwa chief, ama mwambie akuje tu, inaitwanga Ruto stage pale Umoja tu, na anaweza nipata hapo, na hata wacha asinitafute, inabidi yeye mwenyewe nikuwe na information ambapo tunaweza kutana na nyinyi pamoja, ambapo pia na nyinyi mkuwe na evidence, muulize by the way, huyu kijana Khaligraph unamjua?
Moja tu kwa chief.
By the way, kama ni uongo ni ujinga. By the way, siwezi kuwa naongea ujinga.
Tutamtrace Khaligraph, ako kila mahali anachezwa, anatokea kwenye event, kwenye street. Tutaweza kumtrace na tukimtrace pia tutamuuliza kama anajua DJ Roller.
DJ Roller.
Ndio tuweze kumleta pia kwako, na pia namba umeweza kupeana pale, namba ya mzee, na tunataka uirudie tena namba ya mzee ndio atafuatilia.
Fanya hivi, Khaligraph, nimekupatia namba 0723 4210 45. Hiyo ni namba ambayo unaweza nipata.
Najua sina nangos juu uliniachanga kaa nimesota Khaligraph. Hata mi mwenyewe sinanga tenje juu hata wakati mliendanga na madeni na nini na nini, sina ubaya na wewe Khaligraph. Na Hasani Kubol, si mlikujanga na wewe na mzungu kwangu na huyo tu Khaligraph. Bado huyu kijana wa Mombasa, umenipata? Walikujanga mpaka kwangu. We, walikujanga mpaka kwangu, na ikakuwa kwangu kulikuwanga na studio ilikuwa na jamaa anaitwa Rayo. Sasa hawa jamaa ndio nilipata nanga na wao juu kwangu kulikuwa kuna kunuanga dondo, hawa jamaa wote nilipata nanga. Hasani Kubaf, Cannibal,
Si Asante Kubaf, ni Abbas Kubaf.
Abbas Kubaf wakakujanga kwangu. Nani huyu nani? Umenipata? Cannibal walikuwa nakujanga hata kwangu. Umenipata? And then na naweza wakumbuka wote.
Unawakumbuka?
Na mwenye alikuwa anatengeneza beat ni jamaa kwa Amerika anaitwa Rayo. Na kuna jamaa anaitwa Script, anaitwa hata Mai Rap pamoja na Khaligraph. Umenipata? Anaitwa Script hapa. Na kuna Obedi, na kuna ule jamaa anaishi Buruburu anaitwa Ngasongo, ule kijana mfupi mwenye anasimamianga tao mambo ya kanjo. Yes, sisi wote tulikuanga tuko feed them. Lakini mimi mwenyewe juu sikuwa na pesa, lakini juu ya hustling yangu nilikuanga na pesa kuwashinda. Hiyo ndio
Na tumeona ulikuwa unatembea na wasanii. Ulikuwa msanii wewe?
mimi naweza sema ningependa kuwa msanii, lakini talent yangu ikakuwa nimesomea catering.
Oh.
Yes, lakini ikakuwa naweza penda kukaa na wasanii because of, na tena tuliendanga show ingine ya sakata huko Ngara pamoja na Khaligraph, tulitokanga pale kwangu tukaenda na yeye. Hiyo ilikuwa inalipishwanga so 3 kuingia, nilipishanga watu 8 wakaingia.
Wenye ulilipia?
Yes.
Mmoja wao alikuwa nani?
Alikuwa Kevo, mwingine ni Mike, mwingine ni Rayo, pamoja na mwenye ako Amerika.
Kabisa, which ni ndio alikuwa producer wa kuunda beat.
Hiyo ndio producer alikuwa anaotengenezea beats. Beats ilikuwa inatengenezewa kwa nyumba, Khaligraph anaenda kurap kwa stage.
Tamtafuta Khaligraph manake yuko. Asanteni sana dia, asante sana DJ Roller, na mtaani pia unajulikana kama Ruto.
Mimi najulikana kama Ruto badala ya Roho. Ndio hii, hata hii angalie, ipige picha.
Tattoo.
Ndio hiyo tattoo.
Yo.
Acha nisonge hapo, ipige mzuri. DJ Roller.
Aha.
Naijua. DJ Roller. And then baadaye ikarudi kubadilishwa ikakuwa Ruto. Yes, sasa Khaligraph alinime sana kuni nini, lakini naweza sema juu naongelesha hivi Khaligraph, thank you so much.
Oh.
Mimi mwenyewe nilikufeed him, wewe ni tajiri, kama unataka nikuwe maskini I can talk them, na naweza kukuongelesha jueni mtoto wetu, unanijua niko juu ya mawe. Thank you so much. Hata ile hoteli ni ulikuwa unakula ya dondo ilifungwa. Sasa hii sasa tuko juu ya mawe. Yes, thank you so much.
Safi. Tutamtafuta Khaligraph Jones, DJ Roller. We kuwa mtaani atapatikana tu.
Yes.
Si ndio?
Na Khaligraph ukitafutwa upatikane, naweza sema thank you so much. Unipate nikuje ni hata msupa wako ananijua. Pamoja na familia yako naweza kuja nyumbani niwasalimie free of charge. Naweza tumia tu fare yangu venye hata wewe ulikula fare yangu.
Ni sawa, tutamtafuta. Asanteni.